Ujio wa Mheshimiwa Rais sisi tunaona kama ni kitu cha ajabu au ni njozi kama tunaota. Tuna hamu naye kwanza, miaka mingi tangu aingie madarakani tulikuwa tuna hamu naye afike.
Kilio chetu sisi kubwa na Pangani ilikuwa ni daraja. Daraja la kutoka upande huu wa Pangani kwenda upande wa pili, kwa sababu kivuko tunachotegemea hapa sisi ni feri au pantoni.
Changamoto ya feri ni kwamba muda ukifika kwenye mida saa 5, saa 4 feri linafunga. Lakini itapokuwa daraja iko tayari kwamba tutakuwa muda wote tunakwenda mjini kama kawaida.
Kwa hiyo tukipata emergency yoyote usiku, ile daraja pale basi linatusaidia kuvuka kuelekea upande mwingine kama tunahitaji hospitali usiku, kwa sababu kivuko chetu kinafungwa saa 4.
Kwa hili daraja litatupa faida nyingi sana.
Kwa maana itakuwa mtu kena safari yako uwazii tena, sijui nitavuka saa ngapi au feri zima au nini. Wewe ni kujiandaa na safari, watoka waenda zako.
Kwanza kwa sisi bodaboda kwetu barabara ikishakalimika ya Tanga Pangani itatusaidia sana. Hapo Tanga ni nusu saa tu mtu unampeleka na unarudi.
Unapoteza muda sababu unafika ng'ambo ya huku feri unakuta liko ng'ambo ya pili, unakaa takriban masaa mawili, masaa moja.
Na hicho ndio kilio chetu kikubwa cha daraja.
Tutafaidika sana sisi wakazi wa Pangani ambao ulikuwa tunafika saa 4 hapa inakuwa bweni bweni Pangani Pangani, lakini baada ya daraja kukamilika tutanufaika kwa kiasi kikubwa sana.
Na itafufua uchumi wa hapa Pangani na hasa watalii wataongezeka kukuja Saadani.
Shukuru Mama Samia kwa kila jambo. Katuona kwanza, alituletea msingi wakati makamu wa rais, na leo katuletea daraja. Labda alikuwa hana shukurani hataki kushukuru, lakini sisi tunashukuru mpaka hapo.
Na mbuga ya Saadani ambayo mbuga ile imepakana na bahari ya Hindi. Watalii wengi wanakuja kutembelea mbuga ile, lakini changamoto ilikuwa ni barabara na pia hata biashara zitakuwa Pangani.
Sasa hivi Pangani tena sio Pangani, Pangani ni hewani, Pangani kwa angani.
Pia napenda kumkaribisha mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Pangani. Wanawake tupo tayari kwa kila nyanja kuweza kukimbilia na kuweza kumpokea vyema. Tunakupenda na tutakupigia kura sana kwa sababu sisi wanawake tunaweza. Wanawake oye!